Njema. Mungu awabariki sana kwa kuja ushirika, awatendee mambo mema. Haleluya.
Amen.
Nyinyi ambao tuko nanyi kanisani na wenye ambao hututazama online, Mungu awabariki sana na awatendee mambo mema, sababu ya kuwa nafasi ya kutushikiliza, kututazama na pia kusaidika na mambo yote ambao tunaongeaga hapa. Bwana asifiwe. Jioni ya leo nataka tuongee mambo mazuri na mengi kiasi ambao ni ya muhimu kwa maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao tukiwa Wakristiano haswa wa kanisa kama hii inapofika kiwango ya kuwa ni kanisa ya roho. Nilifunza mambo ya kanisa tatu na mimi najua hiyo mambo watu walishika. Nilisema dunia iko na kanisa tatu. Hii iko na three good churches. Iko na kanisa ambayo inaitwa dini. Dini ni kanisa ambao watu huenda venye wanataka. Bwana asifiwe. Wanaendaga venye wanataka. Hii venye mtu anataka. Ako na dhambi, ako pale miaka 5, hiyo irusanagwi, hiyo hapana, hiyo iko hivyo, hiyo iko hivyo na Mungu aliacha hivyo. Bwana asifiwe. Kuna hizo kanisa ambayo inaitwa dini, inaitwa dini. Nikasema kuna kanisa ingine ambayo ni namba 2, inaitwa kanisa ya kiroho. Kanisa ya kiroho. Kanisa ya kiroho sio the same na kanisa ya roho. Kanisa ya kiroho watu huokoka, Bwana asifiwe, na wanasema na huwaga wanatoa ushuhuda pia, lakini katika hizo kanisa kiroho chote, yani kiroho chote, kiroho yothe, kiroho chote kinaweza tawala pale ndani ya hiyo kanisa.
Amen. Kanisa.
Mnanielewa vizuri? Kiroho chote. Sina okay, pengine wewe mahali umefika umeikutana ama umeisikia mambo ya mchungaji, kama mchungaji fulani, simtaji yote jina, lakini fulani ni mchungaji, lakini anakunywa pombe na anajulikana, ako na bibi ya wenyewe na anajulikana, ako na bwana ya wenyewe na anajulikana, lakini bado Sunday inayofuata ako church. Mmeiona mambo kama hayo? Mmeiona mambo kama hayo? Mtu ni muovu, sio mtakatifu, lakini ndani yake kuna kiroho kinatawala kibaya na anatoshea huyo mtu kama huyo utoshea ndani ya kanisa hilo ya kiroho. Bwana asifiwe. Ambapo kanisa ya kiroho, kiroho chote kinaweza tawala. Bwana asifiwe. Na katika ile kiroho pia kuna mambo inatendekaga inakaya hapa kanisa hili. Na ndio sababu watu wengi huchanganyikiwa. Fulani anasemekana anafanyaga, anafanyaga, anafanyaga na church kwa madhabahu anafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni sababu kuna kitu inaitwa kanisa ya kiroho. Ni vizuri kuelewa ya kwamba bado roho hakuagi ameondokea mtu. Sababu roho ndiye analetagia mtu kipawa. Kwa hivyo kipawa kinaweza kuwa ndani ya mtu na roho wa Mungu aliondoka kita. Wakati kipawa inafanya kazi ni vizuri sana kuwa very careful. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu anaweza kuwa wa kiroho na bado miujiza anaendelea nayo. Hiyo lugha ni wale watu tunaitaga na Kiingereza apostasy. Apostasy. Apostasy sio apostle. Apostasy. Apostasy ni ile roho ambayo iko na mtu lakini already ametoka kwa njia za Jehova. Na nimesema apostasy. Apostasy. Haleluya.
Amen.
Apostle ni wazuri, tuko na apostolic ministry ndani yetu, lakini inapofika kiwango cha apostasy ni ya mtu ambaye anatumika na kiroho fulani. Ako na roho lakini sio roho wa Jehova. Amegeuka, ameacha Mungu. Hii nayo kanisa tuko ndani yake, hii ambao tuko ndani yake wa leo, ambao kaswa mimi kama mchungaji na ilidaga usiku na mchana. Kuna kitu ambacho hapa ndani ama ndani hii kanisa inaitwa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Jehova. Roho wa Mungu. Kuna wakati ilifika Yesu alipotokea kaburini akawaambia wanafunzi wake, sasa tukutane Galilea, twende kule. Na alipoenda kule Galilea na wao, makusudi yake makubwa ama haja yake kubwa ilikuwa akaanze kazi njema ndani ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaanze kazi njema ndani ya wale watu, ndiposa anapowaacha asiwaache kama yatima, awaachie the helper. What we normally have in this church, it is the helper. Hallelujah.
Amen.
Helper ni roho ya kuhelp. Angalia, roho ya kukusaidia kuishi hii dunia tuko. Na hii roho niwaambie kitu moja, sababu hii nitawaambia, na ndiposa unapoishi na unapokutana na wengine waambiage namna hii. Hii kanisa, listen here. Ukiwa ndani ya kanisa ya roho, ukisikiliza maandiko iko hapa inasema hivi, kitabu ya Mitume 1 Mstari wa 6 inasema, basi Mitume 1 mstari wa 6 inasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huo ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Hawa watu already ni Wanaisraeli na wanamuuliza swali ambao ni la muhimu, lakini hapa chini wanaambiwa pale 7 nimesema mitume, Matendo ya Mitume 1 from verse 6. Sasa niko verse 7 inasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha waachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoambiwa watatumiwa the helper na msaidizi, wakauliza Yesu mwenyewe ama Mungu, wakamuuliza, wakati huo ambao utafanya tuwe na huyo mtu ama huyo msaidizi, ndio tutapokea ufalme. Wao watu walirudi ndani ya mwili na wakaona kupewa msaidizi na kupewa Roho wa Mungu, wakaingia ndani ya mwili ya wale watu na wakaanza kumuuliza, ndio tutapokea ufalme. Unajua ufalme, listen here very well. Ufalme ukiingia kwa boma ya mtu mambo hubadilika, ama hamjui? Aya, ufalme ukiingia, hebu tu niwaambie mfano tu mzuri. Unadhani kwa rais kama wa Kenya ama wa Tanzania na wa Uganda ati maisha ni hivi hivi? Hata security mpaka katoto kama haka huaga kanalindwa. Mali ni nyingi, pesa ni nyingi. Mtu anapokuwa mfalme ama anapoingiwa na ufalme ndani yake akuwe mfalme ama iwe ndani ya nyumba ya ufalme, mambo hubadilika. Wanamuuliza Yesu mwenyewe, wakati huo ndio ufalme utaturudia? Mungu akawaambia hapa chini ya kwamba akawaambia si kazi yenu, na hapa mshike washirika wa hii kanisa, sababu hii ni jambo mzuri. Si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo nataka muelewe hapa. Kuna mambo ambayo ni ya kijehova. Pastor, kuna mambo ambayo kwa hii kanisa utakapofika mahali, okay, ukifika mahali utegemee mchungaji ndiye atabadilisha, itabidi sasa uondoke katika ulimwengu wa Mungu. Kuna mambo ambayo ni yako na Jehova. Kuna mambo ambayo ni ya mtu na Mungu, si ya mtu na familia yao, si ya mtu na marafiki, si ya mtu na yote ule. Hii ni mambo ambayo inakuaga ya mtu na Jehova. Mimi kama Pastor Njoroge, kuna mambo ya Mungu na mimi. Sini aliniita, sini alinichagua. Kuna mambo ambayo ni yangu na Mungu, hata hapo bibi ya kuangi. Na hiyo mambo anasema kuna mambo yake ambayo ameweka kwa mamlaka yake mwenyewe. That means kuna mambo katika ulimwengu wa Mungu, Mungu kama hajaamuru uyapate maishani, ngoja nikuambie, hata uzurure makanisa ngapi, hata usikie vita imekuwa namna gani uiondokee, kuna mambo hata ukuje huduma, hata uende hoya, kuna mambo ambayo imewekwa na Mungu, na hii ni katikati yako na yeye. Ndio Mungu akasema kila maono iko na wakati wa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kazi yenu kushinda mkizunguka na mambo ingine mengi, watu wangu. Akawaacha akiwaambia hivyo, sio kazi yenu kuzunguka na ufalme utakuja lini, mambo mtapata lini yenye mnafikiria na mili yenu, hiyo maisha mnafikiria nyinyi, hiyo ni mambo yangu na mamlaka ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamlaka ni kusema hivi, Pastor Felisa, mamlaka ni kusema hivi, kuna mambo ambayo ukiwa katika dunia hii inabidi tu Mungu aiamuru mwenyewe
Mwenyewe.
kwa mamlaka yake ikuje kwa boma, kwa mamlaka yake ikuje kanisani, kwa mamlaka yake ikuje. Haleluya.
Amen.
Hiyo hakuna intervention ya mtu ama na nani, ni mambo ambayo ni ya mtu na Jehova. Na hiyo mambo ya mtu na Jehova, angalia vizuri, ndio mambo ambayo huumiza watu duniani, sababu kuna mambo kwa Mungu atakwambia ugoje. Utafanya nini akisema ugoje? Evangelist Kerubo, Mungu amesema ugoje kitu fulani, utafanya nini sasa? Hakutoka hapo akisema ugoje, what next?
Ni kuomba na kuongojea. Ni kuomba na kuongojea.
We, mama akiwa na mimba, ikiwa na miezi 3, Na anasikia uzito haswa pale ikiwa unajua mama akiwa na miezi 5 pale 6 ikielekea ndio kelele inaanzaga. Yaani na anapozidi kuendelea unajua katoto kanazidi kuwa kakubwa, anazidi kuongeza weight, katoto kanaongeza weight ndani ya mama. Hey! Unajua wangu kuna wakati akatoto ka kwanza aka Naomi. Kuna wakati tulikuwa tunasubuana ananiambia mimi kwani ni mpaka lini? Kwani ni mpaka? Kuna wakati hata alikuwa ananiita usiku ati tuitize taxi tuende hospitali. Na mimi wakati ananiambia tuitize taxi tuende hospitali, ninahesabu vizuri naona amebakiza miezi 2 na miezi kama miezi 2 na karibu wiki 3. Sasa naondoka tuende wapi? Tukuliwe tu pesa bure usiku, turudi. Angalia. Mimi nilikuwa najua atapata mtoto siku gani, lakini anataka kuniingiza pale na kulialia akitaka. Hii mambo hakuna Njoroge mahali anaingilia. Hakuna. Inabidi ningojee siku ifike, niandae pesa ya nguo, pesa hospitali wakati wa Mungu ukifika miezi 8 Mungu akisema miezi 9 ikiisha ndio hii. Sasa nijue hivi karibuni kuna baraka iko njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine Wanjiru mambo ya hiyo level ya mtu na Mungu, alafu mtu aingize pastor wake pale ama aingize kanisa pale. Unadhani hata isa hata kiroho? Jua hata wakati wote kuna mambo yako na Jehova.
Na Jehova.
Na hiyo hey, juzi. Juzi akatoto katatu mnaona. Alikuwa kamebakiza wiki 2 tu hapo kazaliwe. Sasa bibi yangu na kadha alikuwa anakaa chini hivi. Unajua kuna uzito mwingi. Hata hiyo kitoto wewe ni kikubwa wewe. Kikubwa kilizaliwa kikiwa kikubwa. Sasa tukiwa kwa nyumba kuna wakati alikuwa anafika ananiambia sasa hata hujanunua nguo. Angalia sasa, nilikuwa nimenunua sijui za 5,000 lakini sikuwa zinahitajika nyingi. Hujanunua nguo, baba, na mimi wakati anaongea mimi kazi yangu ni kunyamaza. Sababu anataka angalia ile roho iko ndani yake saa hiyo inataka niingilie kazi sitaweza kufanya. Nilikuwa namwambia wewe ngojea, kuna Mungu bigo.
Mbinguni.
Sina saa hii lakini kuna Mungu anakuja anajua ninapata mtoto. Yaani hata alikuwa anaamuka usiku saa we unaona saa kitu saa 9 pale, saa 8 kuna wakati alikuwa anaamuka ninamsikia table room na huko sijui where. Alafu menye anapumua pumua ninasikia analia. Mama Naomi anapenda kulia sana, anapenda kulia. Mama Naomi ni wale, Pastor Ruth ni wale, bibi yangu ni wale kumsoma. Na ile mambo inafanya alie sio mambo inanihusu mimi. We namuuliza kwani unalia? Mimi siongei kulia mkiroho. Analia mpaka ninamuuliza kwani unalia? Na siku aliniambia aliuliza hivyo. Tumenunua nguo ngapi za mtoto? Wai. Mwana we ni mtoto amebakisha wiki 2 na siku kadhaa. Mimi sababu mimi nami ni wa Mungu. Ni kucheka kivyangu hapo kwa kitanda, kucheka karibu niume blanket hiyo godoro. Nicheke asione nikicheka. Situkane. Unajua mama akiwa na mimba anaweza tukana mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, mimi tunarauka ni tena tunakaa na amani siku nyingine kadhaa nakumbuka hiyo mambo. Unaona tu akiangalia. Unajua. Huyo mtoto sababu alikuja Madaraka Day. Ilikuwa sijui ni Madaraka Day last year. Yaani alikuja siku katikati mchana katikati. Na alipokuja chochote mtoto alihitaji kilipatikana. Are you getting that? Unajua unaweza kuwa wewe ni mama ambao mnanisikiliza saa hii na wenye wako kwa mitandao na pengine bwana yako hapumuagi sababu ya mambo ingine inafaa itokane na Mungu, lakini unaiforce lazima iwe saa hiyo hiyo. Na pengine hata unaliaga kwako na utaliaga tu kabla uzeeke, nitakuahidia kulia kabisa. Musa hiyo nipa kama analiaga kukua kuzito, muulize hiyo swali. We kitapo tukiwa shule primary pale, mamu hana kitu, my dad saa 3 hajafika, maji imewekelewa ya jikoni na inachemuka ya ugali, lakini mwenye ambaye uga anakuja na uga bado hajatoka ploti.
Ni mara nyingi sana ambao tulisikiaga tulikuwa tunamngojea, tunasikia duru badala ya uga. Unajua kunywa pombe alikuwa anapiga duru sana na kucheka cheka kwa barabara kuchekesha watu. Akiwa bali. Na anakuja ananyang'anywa uga kwa njia na nyama. Wanjiru, tutafanya nini saa hiyo? Si ni kulala tu. Na mngojee Mungu kesho. Nasema namna hii ya kwamba kuna mambo ya mtu na Jehova.
Na Jehova.
Na hiyo mambo ambayo ni ya mtu na Jehova ni ile ambayo muda wa Mungu usipofika aiamuru ikuje. Ni kama hii kanisa, watu wa Mungu. Tulikuwa tumeomba ipanuke. Hey! Wanjiru, mpaka wengine kwa hii kanisa wanakaa kupigana, hukujua. Wengine wanataka kutumia mwili mambo ifanyi. Mpaka nikaondoka huku, niliondoka sababu nilikuwa nakaa karibu na hiyo madhabahu hapo. Na kuna mambo ilikuwa inaniumiza, nikaambia Mungu, si badala hii boma, badala ya watu fulani waumizwe na mafuta, si nitembee tu. Nikaamua kwenda kanisa zingine. Na wiki Sunday ya tatu ndio Mungu aliniambia, nimesikia maombi yako Njoroge, na ukirudi sasa mambo ni mazuri. Sababu hii mambo ilikuwa mimi imenipita, ilikuwa mimi nimeomba na hapa tu nikaita kuhani hapa akainua ibada ingine, Wanjiru haikuwa kazi yangu. Hapana. And I waited the Lord, na Mungu alikuja na akafanya mambo mazuri maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu tetero yanibajua hiyo maneno hivyo. Kuna mambo itafanya uheti watu na hapo kwenu. Unaona maneiba? Kuna mambo itafanya uheti maneiba. Kuna mambo inaweza fanya uheti watu usipojihadhari.
Jehova.
Ni sababu kuna mambo ambayo ni ya mamlaka ya kibinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine mimi nimeiombea wapone, waponye wakiwa wagonjwa kwa hii kanisa. Unasikia hiyo mtu ile ugonjwa ako nayo kwa muda mrefu sana. Usifikirie ati akija anakuwa gareti sana, hapana. Ha? Anakuwa kama amevumilia, ameteseka, lakini mamlaka ya mbinguni inaamua. Mama fulani, baba fulani, mtoto fulani, lazima jioni ya leo ama lazima siku fulani atapo.
Atapona.
Na watu hata wanasemaga, kama ningejua hii kanisa kitambo ningekuwa nimesaidika. Si ati haikuwa kanisa, lakini kuna mambo ambayo ni ya Jehova ndio ainuliwe na apewe si. Haleluya. Kwa hivyo ile mambo ambayo ni ya kungojea Mungu inabidi agojewe. Bwana asifiwe. Haijalishi uko na kilio aina gani, haijalishi uko na taabu aina gani, ama unafikiri uko mwisho namna gani. Mambo ambayo ni ya kutoka mbinguni ya mtu peke yake na Jehova, ni lazima muda wake Mungu ufike. Haleluya. Na hiyo mambo ndio unafanya wewe, hiyo mambo kwa hii kanisa ndio inafanyaga pastor uone mtu alikuwa wa hii kanisa haumuoni tena, mkikutana naye kwa njia anakuambia hiyo kanisa niliona hakuna Mungu. Si eti ni Mungu hakuna, hapana. Kuna mambo yake na Mungu anataka kanisa idiru nayo. Anataka hebu tuseme ukute Mama Ramsey, pastor, ukute Evangelist Kerubo, sai mwambie uko mwisho kabisa, unasumbuliwa na 20,000, na umwambie utakufa jioni.
Yes.
Inawezekana ukufe jioni kama hata kupa. Kerubo hana mtu anaweza kopa, si jioni bado itafika. Na kama wao wakufa utakufa tu. Sababu kama hana hana, na akiwa hana hana, wakukopa hana. So kuna hayo mambo ambayo ni ya mtu na Jehova. Na inapofikia hiyo kiwango inabidi sasa wewe mwenyewe uvumilie, ngojee Jehova. Mimi nasema hivyo sababu mimi niko na bibi yangu, si unamjua Pastor Rose? Huyo unaonaga hapa. Na sasa tukipata tutoto. Nakumbuka siku moja akapili, unaona Samuel alikapata pale Ruiru. Ndio alienda akasaidia pale Ruiru. Sasa hiyo siku ya kupata ile alipopata hiyo mtoto alikuwa alilisiwe Friday akidhani yeye mwenyewe. Kukua Friday akaniambia kulikuwa na kesha mahali nilikuwa naenda, na nilikuwa naenda kuhubiri mahala pale. Alikuwa ananiambia na simu hivi, "Halo Baba Naomi, mchungaji, unajua nitajua leo kama unanipenda. Leo ukienda kesha nitajua unipendi." Nikamwambia utajua na kupenda sababu nitakuwa huko mapema sana, tutakuja nyumbani na siendi kesha mimi. Mimi nakupenda kwa sababu naachiliwa leo utakuta nani nyumbani. Kesha nitaenda siku zingine zinakuja, lakini lazima nikukujie. Ngoja nikwambie, nikaenda Ruiru. Mimi nilienda nikiwa ready kuenda kesha.
Na tai ikiwa kwa mfuko. Nikaenda huko, nikakaa huko nikoje sasa alilisiwe. Sio kai kitu kingine. Kuwa kuja daktari fulani. Akasema Rose Wanjiku Njoroge, nasikia unajiandaa kwenda nyumbani leo. Nani anakuambia unaenda nyumbani leo? Sini fulani aliniambiaga, we Rose Wanjiku Njoroge anafaa kuondoka hapa kesho jioni. Akaniambia huyo daktari alipoondoka akaenda akaniambia, Papa Naomi, ninajua umeomba sana uende hiyo kesha. Nikamwambia kai, mimi Mama Naomi nimekuletea kila kitu. I was ready we go home. Sasa daktari amesema nini? Hey. Sasa hiyo roho yangu inaniambia mamlaka ya mbinguni imefanya kazi ya mamlaka ya mbinguni imefanya kazi yake kamilifu. Nikampaka paka hapo, nikampaka. Ngoja nikwambie, unajua wenye wameienda hivyo wanajua hiyo hospitali. Mahali nilipiga kona tu mahali anioni. Hata kabla kuondoka hospitali nilifunga tai. Nikapiga chochoro 4 5 hivi. Nikajikuta kwa gari, nikaenda kesha. Nikajua bibi yangu hajui kuna mamlaka ambayo ingine inafanya kazi ya aja.
Ya ajabu.
Na aliondoka Saturday, imagine. Ngoja nikwambie. Pengine alikuwa ondoka hiyo Friday, lakini Mungu akaona kesha itaenda kuhubiriwa na nani? Na Mungu hana nguvu ya kujistahimili yeye mwenyewe bila kuniona. Mungu akajua utalala huku, utakesha huku na wewe, ndio mwingine akakesha kanisani. Hatari ya kuna mambo ya Jehova duniani.
Kuna mambo ya Jehova.
Bwana asifiwe. Na hiyo mambo ambayo ni ya kijehova ni mambo ambayo ni makali sana. Kuna mambo mengine nitawaambia nyinyi ambao mnainuka kwa hii kanisa. Nyinyi ambao mnainuka kwa hii kanisa. Kuna watu wa hii kanisa kuna watu katika hii kanisa nimepea kanisa. Na nilipowapea kanisa, mimi sikujua nikiwapea. Baba, mamlaka ya mbinguni ikisema fulani aondoke huko. Na by siku fulani asiwe huko. I want a church somewhere. I want a church somewhere. Fulani namtaka mahali fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo mambo yote inakuwaga ni ya mamlaka ya kibinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Mamlaka ambayo ni ya kibinguni na mamlaka ambayo lazima tuiheshimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana inasema ya kwamba okay baba, okay, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa hivyo kuna mambo ya Mungu mwenyewe. Mnanielewa hapa watu wa Mungu? Na hii mambo imemaliza watu spiritually kabisa. Ni kutegemea kanisa kama hii ya Emmanuel kona zote iingie atishughulikie. Haitawezekana. Kuna mambo ya Jehova na ambayo ni ya kutoka kwa Mungu mwenyewe, na anapoamua uipate leo ni leo.
Mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Anapoamua leo ni leo.
Ndio.
Na hiyo mambo ingine ikitimia hata haihitaji maombi mingi. Hapana. Ni wakati tu wa Mungu unafikaga, anatenda muujiza, anatenda mambo makuu na mambo inabadilika. Nimesikia dada pale akisema kuna nyoka iliuawa. Haya, hiyo nyoka ilikuwa kwa nyumba? Wewe unadhani ilikuwa kwa muda mgani kwa hiyo nyumba? Wewe uko Emmanuel umemaliza mwaka? Umemaliza mwaka? Hiyo nyoka unajua inaweza kuwa uko na miaka 5 ama miaka 3 ama 2. Uliona ikiingia wewe?
Hapana.
Lakini uliona ikitoka na mkaiua.
Hata si kutoka, ilikuwa imelala kwa bag.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alifanya hiyo nyoka ipatikane?
Mm.
Si ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Hata sio kuomba sana, hata sio fasting ulienda ndio itokee. Lakini wewe uliua nyoka. Sababu kuna mambo ya Mungu mwenyewe, kuna mambo ya mbingu, kuna mambo inashughulikiagwa na mbingu yenyewe.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Na maana inasema hivi ya kwamba pale inasema hivi ya kwamba mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashuhuda wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu alipotumwa akaingia ndani ya watu wake, maandiko inasema immediately walipata nguvu. Nguvu ya kumwenda. Listen here.
Nguvu ya kumwendea Mungu kona zote za dunia.
Ya dunia.
Hebu niwaulize swali. Hapo unasikia mahali Mungu anasema mambo ya fare. Sawa, kuna kuenda, kuna kumwendea Mungu na kumfanyia kazi. Na kuenda lazima utumie pesa na uende gharama. Wanjiru, thikiriria, waliambiwa mtapokea roho, mtapokea hiyo nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu, manyumbani kwenu. Na manyumbani lazima tukule na tukunywe na tuvae. Tena mtamwendea, mtamfanyia kazi yake. Inasema ya kwamba mtakuwa okay, juu yenu. Nanyi mtakuwa shahidi wangu katika Yerusalemu. Yerusalemu ni katika manyumba yetu. Haleluya. Na katika ya Wayahudi wote na Samaria na mwisho wa nchi. That means hapa Mungu hakuwaambia pesa watapata. Hapana. Jehova alijua akiachilia the helper who is the Holy Spirit, ameachilia kila kitu kwa watu wake. Ai, nitatumia nani kuja hapa dada? Hoja nitumie udada. Unaona udada? Huu dada unaona hapa, si ni hii kanisa? Si amejazwa na roho? Unaona huyu? Huyu ako na kila kitu ndani yake. Huyu nafaa nikimtuma Amerika arauke aende bila kunianza kuniambia hana fare. Kama ni Mungu amesema, he should provide everything. Waliambiwa mtakuwa mashahidi mkishapokea roho. Kwa hivyo mamu, tukiwa ndani ya roho, we have everything we require. We have the job. Ukiwa ndani ya roho kupata kazi haikuwagi vita. Mimi nakumbuka kijana moja niliombea akaingie NYS. Huyo kijana mama yake aliniambia mimi sina pesa yote ile aina yote ile ya kupeleka hoya ama hoya, lakini naamini ya kwamba mtoto wangu ataenda huko na atafaulu. Unajua huko mambo ya hiyo askari inahitaji bio, inahitajiki ndio mchukuliwe uwe na bio. Nikamwambia kijana yako hakuna mahali atakwama. Namba 2 ni ataokosa ile bio ataenda. Na alafu huyu kijana alikuwa na sinaitwa bogoro, bogoro sikara atia. Bogoro na bio huyu anajua natajaga hiyo mtu sana. Sasa hii sitamtaja jina. Namwambia kijana ako na bogoro ni wewe unasiona. Lakini mbele ya Mungu hapa hakuna bogoro. Namba 2, kuna Mungu mbinguni mwenye umma mama yake. Nikamwambia mama, kuna Mungu unatumikiaga. Kijana yako ataenda bio na nambari 2 atakuta mtu amepumzika. Hizo bogoro kwa hiyo safari hazitasikika. Ndio kijana akaniambia ndio mchungaji, una uhakika? Nikamwambia we kesho uende kwa uwanja, ukisema on wa max uwe on, get set go, uende bio. Kijana hajui mpaka nchi ya Kenya unajua iko na makabila zingine zinajua bio. Na walikuwa wote pale ndani. Kijana Wanjiru ngoja akimbie. Hey, hajui nini kinamchukua chukua. Kina muinua, already miguu imesharainika. Hey. Kijana huyo unajua alichukuliwa na akiwa na baba, alichukuliwa na bali mzuri na akamaliza na akaingia. Hey, Wanjiru. Unaona kuwa na roho kama mimi maishani mwangu hakuna kitu kingine nahitaji. Ni mimi nahitaji tu kuretain roho wa Mungu. Ndio naona kaika hii kanisa na hiti dhambi. Dhambi tu ndio zinaweza chafua kanisa. Na hii roho ndio mambo yo. If you require money, you already have the unahitajika tu roho wa Mungu. Mimi kuna wakati nilienda kanisa mwaka mzima Wanjiru, 1 year. Na hakuna saa hata moja nilikosa kuenda. Wakati nilikosa fare kabisa, nilijitayarisha, nikachukua tai na Biblia na wallet iko na makaratasi ndio nilikalike nayo. Na nikatoka kwa duka fulani Kizito, kwa duka fulani area hizo. Yana nikakuta mahali na watu tu wananiangalia mimi mahali. Nikakuta karatasi imeshikashikwa hivi. Imeanguka mahali. Na naona hii karatasi sio ya kitabu, sio ya sigara, sio ya nini. Kwenda kuangalia nikaona kuna 5 mahali. Na hata kama sijakujua yote nikaona hii sio 50, si nikajaza ni 500. Nirudi hivyo. Sikuenda na huko tena. We, sikujelewa na kanisa, nilienda nikafika 500 nikakuwa ni fair, nyakati hizo fair haikuwa juu sana. Nikakuwa na sadaka kila kitu. Wakati mwingine nikakosa hiyo fare.
Nikajitayarisha nikaelekea njiani. Pale transformer ukielekea 160. Hapo transformer unapajua? Ukielekea 160. Hapo ndipo nilikutwa na kagari fulani. Pastor Njoroge, unaenda pande gani? Hiyo mnaenda. Ilikuwa na bibi na bwana. Nikakaa hapa nyuma, walikuwa watu wawili hapa nyuma, nikakuwa watatu. Hey, tukafika engine. Unaenda pande gani Pastor Njoroge? Na sisi tunaenda pande gani? Nikamwambia naenda na huko. Tukaelekea, tukaelekea, tukaelekea. Tukafika Jomoko na huko pande hiyo. Akaniambia tunaenda hivi. Naenda na huko. Unajua watu walikuwa napeleka mgonjwa akaombea kwa kanisa nilikuwa naenda kushiriki. Na ni wao walinirudisha kwa nyumba. What I know in the spiritual world, na ni mtu hapa Kizito tu. Mpaka wa leo ni rafiki yangu. Na mimi nilinyamaza kwa hiyo gari. Unajua ukibebwa na gari ya mtu usije ukapeleka kelele nyingi pale ndani ama kuingiza debate zao katikati ya mzee wanaongea na bibi na wewe uingize mambo yako hata ya mahubiri. Hapana, nyamaza kabisa. Usifukuzwe nje. Nilienda nikafika na mambo yote ikawa mazuri. Kaa chini dada. Dada, do you know, we umepelekewa mahali kweli? Yaani chochote unahitajika kifanyike kiko ndani yako. You only authorize for that. You authorize tu ikuje. Nilikuwa naenda, kaa chini, kaa chini. Nilikuwa naenda mahali kwingine. Sikilizeni hii mambo. Nilikuwa naenda mahali kwingine. Mahali nilikuwa naenda nikakuwa tuna mipango fulani fulani na nikakuwa ndani kamiti fulani na nikakuwa.